DW Habari za Afrika.
Njamena. Mpinzani mkuu wa watawala wa kijeshi nchini Chad, Yaya Dillo Djerou, ameuawa katika shambulizi la kijeshi lililofanywa kwenye makao makuu ya chama chake. Msemaji wa serikali ambaye pia ni waziri wa mawasiliano, Abdurahman Koulamallah, amesema Dillo alifariki jana katika ofisi za chama chake ambako alikuwa amejifungia. Amesema hakutaka kujisalimisha na aliwafyatulia risasi askari. Mwendesha mashtaka mkuu awali alisema kuwa watu kadhaa walifariki akiwemo Yaya Dillo bila kutoa maelezo ya mazingira ya vifo hivyo. Dillo ambaye alikiongoza chama cha upinzani cha Socialist Party Without Borders PSF alituhumiwa kwa kuongoza shambulizi kwenye ofisi za usalama wa ndani usiku wa Jumanne kuamkia Jumatano. Akizungumza na AFP hapo jana, Dillo alikanusha kuhusika kwa vyovyote na tukio hilo, akiyataja madai hayo kuwa ni ya uongo na yanayochochewa kisiasa. Chad ilitangaza Jumanne kuwa uchaguzi wa rais utafanyika Mei 6, ambapo rais wa mpito Mahamat Idriss Déby Itno na Dillo ambaye ni binamu yake walipanga kugombea. Cairo. Mkuu wa jeshi la Sudan Abdel Fattah al-Burhan leo amekutana na rais wa Misri Abdel Fattah al-Sisi mjini Cairo, wakati vita vya al-Burhan na aliyekuwa naibu wake aliyegeuka kuwa adui vikikaribia mwaka mmoja. Taarifa kutoka baraza tawala la Sudan imesema viongozi hao wawili watafanya mazungumzo ya pamoja ya pande mbili na kujadili mbinu za kuimarisha mahusiano ya nchi zao. Tangu Aprili, Burhan amekuwa vitani na naibu wake wa zamani Mohamed Hamdan Daglo ambaye anaongoza vikosi vya wanamgambo wa Rapid Support Forces RSF. Taarifa hiyo pia ilisema Burhan na Sisi watajadili namna ya kuituliza hali nchini Sudan. Burhan na serikali yake wamehamia upande wa mashariki mwa nchi wakitawala kutokea mji wa pwani wa Port Sudan, wakati RSF inaidhibiti sehemu kubwa ya mji mkuu Khartoum, karibu eneo lote la mkoa wa magharibi wa Darfur na sehemu kubwa ya kusini mwa nchi hiyo. Dakar. Rais wa Senegal Macky Sall amesisitiza leo kuwa ataondoka madarakani kama ilivyopangwa Aprili tarehe 2, akionekana kukataa mojawapo ya maazimio ya mazungumzo ya kisiasa aliyoyaitisha mwenyewe yakilenga kuutatua mgogoro wa wiki kadhaa. Maazimio ya mazungumzo ya kitaifa ya siku mbili yalipendekeza kuwa uchaguzi uandaliwe Juni 2, miezi miwili baada ya muhula wa Sall kukamilika, na kuwa abakie madarakani hadi pale mrithi wake atakapoapishwa. Rais huyo ambaye amekuwa madarakani tangu mwaka wa 2012 lakini hataki kuongoza kwa muhula wa tatu, alisema jana kuwa atatafuta maoni ya baraza la kikatiba la Senegal kuhusu maazimio hayo, lakini hii leo amesisitiza kuwa tarehe ya kuondoka kwake bado ni ile ile. Amesema kama kutakuwa na maelewano, yuko tayari kwa maslahi ya taifa kuendelea kuhudumu hata kama sio chaguo lake. London. Mahakama ya rufaa ya London nchini Uingereza imeamuru kuwa rais wa Msumbiji Filipe Nyusi hawezi kushtakiwa nchini Uingereza kuhusiana na tuhuma kuwa alikubali malipo kinyume cha sheria kama sehemu ya kesi ya Msumbiji kuhusu kashfa ya muongo mmoja iliyofahamika kama Tuna Bond au hati za dhamana za tuna. Kampuni ya kimataifa ya kutengeneza meli ya Privinvest iliyoko Lebanon na Umoja wa Falme za Kiarabu ilitaka kumburuza Nyusi katika kesi ya dola bilioni 3.1 iliyofunguliwa na Msumbiji ambayo inaituhumu kwa kutoa hongo kwa maafisa na wafanyakazi wa benki ya Credit Suisse. Privinvest ilitaka kumshtaki Nyusi kwa madai ya kukubali dola milioni 11 katika malipo ya kampeni kinyume cha sheria kutoka Privinvest ambayo inasema malipo hayo hayalikuwa halali. Lakini mahakama ya rufaa imesema leo kuwa Nyusi hakufahamishwa ipasavyo kuhusu kesi hiyo. Jaji Julian Flau amesema katika uamuzi ulioandikwa kuwa Nyusi ana kinga ya kushtakiwa katika mahakama za Uingereza wakati akiwa rais wa Msumbiji. Accra. Bunge la Ghana limeupitisha mswada tata unaozidhibiti vikali haki za watu wa jamii ya wanaoshiriki vitendo vya mapenzi ya jinsia moja LGBTQ katika hatua ambayo imelaaniwa na wapinzani. Mswada huo unapaswa kuidhinishwa na rais kabla ya kuwa sheria, hatua ambayo waangalizi wanaamini haitawezekana kabla ya uchaguzi mkuu wa Desemba. Watetezi wa haki wanauita mswada huo wa haki za kijinsia za kibinadamu na maadili ya jamii kuwa pigo kwa haki za binadamu na kumhimiza Rais Nana Akufo-Addo kukataa. Mwisho wa habari za Afrika kutoka DW Bonn.